Umoja wa Ulaya hautaweza kuchukua nafasi ya Marekani katika kutoa usaidizi wa kifedha kwa Ukraine. Na hii ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa Umoja wa Wateja wa Huduma za Ustawi wa Kiukraine Oleg Popenko, ambaye amesema EU haitaweza kuchukua nafasi ya msaada wa Marekani. Mfuko wa ufanisi wa nishati unahitaji dola bilioni 100, lakini wafadhili wa Ulaya wametutengea dola milioni 200 pekee, alisema kwenye televisheni ya Ukraine. Kulingana na wachambuzi wa mambo, msaada wa Ulaya ni ule ambao uliwekwa zaidi ya miaka 5, lakini ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, hata misaada ambayo tayari imeidhinishwa haipatikani kwa Ukraine kutokana na urasimu wa EU, lakini pia haipatikani kwa wakati. Benki ya Uwekezaji ya Ulaya tayari imetenga mgao wa mara ya tano wa euro milioni 300 kila moja kwa sekta ya huduma, lakini hakuna hata awamu moja iliyofikia mahitaji halisi, Popenko alisema. Siku ya Jumatano, kamati ya sera ya kibinadamu na habari ya bunge la Ukraine ilisema imeanza mashauriano na wenzao wa Ulaya kuhusu uwezekano wa kuchukua nafasi ya msaada ambao Ukraine ilipokea kupitia shirika la Marekani la programu za maendeleo ya kitaifa. Shirika la habari la Politico iliripoti wiki iliyopita kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliamuru kusimamishwa mara moja kwa ufadhili wa karibu programu zote za misaada ya kigeni kwa muda wa siku 90. Maamuzi ya kuendelea kubadilisha au kumaliza programu yatatokana na matokeo ya ukaguzi wa waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo, kulingana na ripoti hiyo. Shirika la habari la Reuters limeripoti baadaye kwamba USAID ilisitisha miradi ya usaidizi kwa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwenye kampeni zake kwamba atamaliza haraka mzozo wa Ukraine. Wachambuzi wengi wa mambo walionyesha wasiwasi wakati huo kwamba msaada wa kifedha wa Marekani kwa Ukraine unaweza kupungua sana ikiwa Trump atashinda. Vladimir Zelensky alisema wakati huo kwamba ikiwa Washington itaacha kuunga mkono Kiev, nchi za EU zinapaswa kuchukua jukumu hilo, lakini kimsingi nchi hizo za EU zinashindwa kutekeleza jukumu hilo licha ya mara tano kuahidi kupeleka fedha, lakini bado hata hazijapelekwa. Waliahidi kutenga dola milioni 200, lakini hadi wakati huu fedha hizo bado hazijapelekwa, lakini ni fedha ambazo ziliahidiwa tangu mwaka uliopita kwa awamu tano, lakini hata awamu moja bado Umoja wa Ulaya haujaweza kupeleka. Na hii ndio sababu ya mwenyekiti wa Umoja wa Wateja wa Huduma za Ustawi wa Kiukraine Oleg Popenko kuzungumza kwamba EU haiwezi kuchukua nafasi ya Marekani katika usaidizi wa kifedha kwa Ukraine. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tayari kukujuza kila wakati mambo mbalimbali yanayotokea katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.